Moja kati ya albamu ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki ni albamu ya TOMMY FLAVOUR. Ni muda mrefu amekuwa akizungumza kuhusu ujio wa albamu yake na mashabiki wamekuwa na hamu kubwa sana ya kuipata albamu ya TOMMY FLAVOUR mkononi. Tumeona Alikiba akiachia albamu yake, lakini pia juzi K-Tuga akiachia EP yake ya Safari. Kwa hiyo TOMMY FLAVOUR anasubiriwa na yeye kuleta zawadi hii kwa mashabiki, lakini amekuwa kila siku akiposti vitu mbalimbali kuhusu kazi hiyo, lakini pia kuwatamanisha mashabiki utamu wa albamu hii. Na hapa kupitia Insta story yake ameshare baadhi ya picha zake. Yes, lakini kuna kitu ameandika ambacho kimeongeza hamu ya pengine kuitamani kuisikiliza albamu yake mpya. Ameandika, kwa ngoma zilizo ndani, let me call myself King of R&B, kwamba kwa kazi ambazo pengine zipo kwenye albamu yake anajiita au amejipa cheo cha kujiita mfalme wa R&B. Naona. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe TOMMY FLAVOUR kwanza ameaminia kazi ambazo zinapatikana kwenye albamu yake na amejipa iko cheo cha kujiita mfalme wa R&B. Naamini kwa mashabiki wengi ambao wameona posti hii watakuwa na hamu sana ya kuisikiliza albamu ya TOMMY FLAVOUR, kuweza kuona hiki ambacho amekiandika hapa kina ukweli kiasi gani. Of course Tommy ni msanii mkali sana, anajua sana kuimba, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuandika mashairi plus kupiga vyombo. Ni msanii ambaye amekamilika sana. Kwa hiyo kama ameandika hivyo na kujiita mfalme wa R&B, bila shaka kwenye albamu yake kazi zitakuwa ni za moto sana. Labda uniambie wewe, shabiki wa TOMMY FLAVOUR, shabiki wa mziki mzuri ambaye pengine unaisubiria kwa hamu albamu yake, kwa hiki ambacho amekiandika Tommy, una mtazamo gani? Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia ni kwa asilimia ngapi unatamani kusikiliza albamu ya TOMMY FLAVOUR?
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.